Rudi kwenye Luka tumalizie. Kwenye Luka 18 ile tulikuwa tunasoma.
Luka sura 18 mstari wa 16.
Ndio.
Biblia inasema, bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao.
Ndio. Msiwazuie. Sio watoto. Hajasema kukuwa watoto ndio ufalme wa Mungu. Amesema watu kama hao. Mungu Yesu alikuwa anasema watoto wadogo wote wanaenda mbinguni. Hakusema, mnadanganywaga.
Amen.
Sasa angalia, Yesu amemaliza kuongea hivi akasema watu kama hawa watoto ambao imani yao iko naked, haitegemei kitu, imebaki yenyewe kama ilivyo. Imani yao iko uchi, haivalishi kitu kwamba imani yangu, lakini kitu hiki kikiwa hivi naamini ndio itakuwa hivi. Ninachoamini nimeamini. Nenda pamoja.
Amen.
Hao ndio ufalme wa Mungu ndio wapi? Sasa angalia kwamba Yesu alivyoongea huko, mada gani ilifuata baada ya hapo? Walikuwepo watu kama wewe.
Luka sura 18 mstari wa 17, Biblia inasema, amini nawaambia, mtu yoyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe.
Amini. Unaona? Kama mtoto hauingii kamwe.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza
Mtu mkubwa machifu akamuuliza sasa. Angalia uone kwamba kitu gani kinatokea. Akamuuliza nini?
akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini mimi ili nipate kuurithi uzima?
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Umepungukiwa moja.
Viuze ulivyo navyo vyote, ukagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini, utakuwa na hazina mbinguni, Afu njoo nifuate.
Lakini aliposikia hayo, alihuzunika sana, maana na mali nyingi.
Aliposikia hayo alihuzunika, alikuwa Alikuwa na mali nyingi.
Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu?
Yesu alipoona vile alisema, Kuna watu imani yako hapa, naomba unisikilize vizuri. Hii story anayoongea hapa Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya watu kama watoto. Yaani akasema wanaopokea ufalme wa Mungu kwa namna mtoto alivyo, hao ndio wataingia. Na nimekuambia kitu kwa mtoto pekee ambacho kinamseparate, kinamtenga mtoto, tuseme huyu ni mtoto, ni hicho. Mtoto ndo binadamu pekee anaweza kaa uchi, hana shida. Ila kama una hasira naye anayo, chuki na yeye anayo, hata wivu, katoto kadogo tu ukija mama yake mkikaa mama aka wenyewe mnatania tu, mko pekee yenu, kana nuna. Ukimbeba anataka. Kwa hiyo kawivu tayari kapo. Kila kitu kipo, ila kasoro ni hiyo moja. Utanielewa tu, nisikize vizuri. Anasema wanaopokea ufalme wa Mungu kama watoto, hao ndio wataurithi. Alafu baadaye anasema nenda wewe ambaye unataka mtu mzima uingie ufalme wa mbinguni. Anamwambia kauze vyote, afu njoo nifuate. Hiki ndo kilimtokea Ayubu. Ayubu alipoteza kila mali, akabakiwa na kitu kimoja kinaitwa imani kwa Mungu. Akasema nimekuja uchi, tarudi uchi. Kwa hiyo kupoteza vyote kwa imani tunatafsiri kama mbaki uchi. Huna kitu, tumaini lako halina pa kuweka. Tunaenda pamoja?
Amen.
Yesu anamwambia ukauze mali zote baki uchi. Anasema kauze mali zote ubaki uchi, njoo nifuate. Akasema hapo hapo pagumu. Tunaenda pamoja?
Amen.
Wewe unanishangaza hivi uamini, lakini kuna mtu hapa tukigusa ajira yako, tukigusa ndoa yako, imani yako tumeipata. Nakwambia imani yako bado haijakaa uchi. Ni inategemeana na kitu. Ndio maana hii tuna watu ambao wanazunguka kila kanisa, kwa sababu atatulia sehemu ambapo anaona anapata kitu, mali fulani au kitu fulani. Wakati wa Kristo tulikuwa tunasifika toka enzi za kale, Yesu yupo. Kwa imani yetu ambayo iko ni imani tu, haiungamani na kitu. Yeye anachojua ni Yesu. Lakini siku hizi wa Kristo, zamani tulikuwa tunasifika kwa kufa kwa ajili ya Yesu. Siku hizi tunasifika kwa kuponda raha.
Amen.
Yaani ukiwa Mkristo lazima, nikawaambiaga tu mfano, nikasema sasa hivi ukitaka kuamini kwamba imani yetu si inafungana na kitu, nikitangaza ibada zijazo zote tunakaa chini kama Waislamu. Angaliaga kama mtakuja hapa. Ibada ya kwanza ukija ukiona mgongo, ijayo utasikia baba leo nina uzuru. Nini? Kukaa chini. Hauwezi ukaumia kwa ajili ya Yesu. Umie nini? Si ndio ukweli wa Kristo mnanijua? Yaani umie kwa ajili ya Yesu. Wakati zamani watu walikuwa wanakufa kwa ajili ya Yesu. Imani ilikuwa naked. Upoteze kitu kwa ajili ya Yesu. Unamtaka Yesu kwa sababu Yesu anakupa kitu. Huo ndio ukweli. Yesu ana kitu fulani anakuongezea, ndio maana unamtaka. Wakati zamani ilikuwa kama mtoto mdogo, imani yako ni kwa sababu ni Yesu. Yesu akajua yule mwenye mali ana vitu, akasema kapoteze hivyo, viuze, afu njoo nifuate mimi.
Amen.
Alivyoshindwa, soma mbele.
Nao waliosikia walisema,
Waliosikia walisema,
ni nani basi awezaye kuokoka?
Ni nani ataweza kuokoka? Kama wokovu una mambo ya kupoteza, nani ataweza kuokoka? Kama uliokoka kwa sababu unataka uponywe, imani yako haiko uchi, umeivalisha.
Amen.
Hapo sasa. Kwani mtoto akizaliwa anajua ana utajiri gani kwenye familia aliyozaliwa? Hajui wala wazi atakula nini, kuna hela. Yeye anachojua ndio hiyo amekuja hivi.
Ndio hiyo imani Mungu anataka. Ndio maana alimwambia hivi, ndege hawalimi hawafanyi nini ila Baba anawalisha. Alikuwa hamaanishi msilime, alikuwa hamaanishi tusifanye kazi. Alikuwa anamaanisha ile hofu ya kwamba Mungu nakuamini lakini je, anasema hiyo imani haitaki. Mpaka tufike level ya Ayubu anayesema maadam nilikuja uchi na nitaondoka hivi, jina la Bwana lihimidiwe. Hiyo ndio imani yenyewe.